E bwana, wabongo kutoka Tanzania wameweza basi kumvaa Belle 9 mara baada tu ya kuweza kumsifia mwanadada Zuchu. Tunakuwa bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Narudisha nyuma kidogo, kuna siku ambazo zilipita fulani hivi ambako Belle 9 aliposti clip kwenye Instagram yake ambayo ilimuonyesha basi mwanadada Zuchu akiimba wimbo wa Belle 9 ule wa Masogange. So mara baada tu ya Belle 9 kupost ile clip, zilichukua basi sintofahamu za watu basi kushangaa clip hiyo hapa ambako kulikuwa na caption ambayo ilikuwa inasema ni baraka kuona star mkubwa wa muziki barani Afrika akienjoy muziki wangu, much love. So watu wengi basi walikosoa sana ile caption ya Belle 9 huku basi wakidai kwamba jamaa huyu hapa anajishusha sana sana. Inakuwaje bwana, mwanamuziki wa kitambo tena maarufu amefanya muziki wa Bongo Flava muda mrefu, anaanza kujishusha na kuanza kumsifia basi mtoto mdogo na kumuita kwamba ni star mkubwa wa Afrika. So watu bana wameweza basi kushusha maneno yao, lakini pia wameweza kushusha malalamiko yao ni kwa nini basi mwanakaka huyu hapa Belle 9 kuweza kumsifia na kuweza basi kumuita mwanadada huyu hapa mdogo kabisa kwamba ni star mkubwa wa Afrika, na kwa nini basi ameweza basi kuchukua klipu na kuweza kusikiliza ile ngoma yake ya Masogange. So kwa Belle 9 bwana alikuwa amejiona kwamba yuko proud of kwa mara baada tu ya mwanadada Zuchu kuweza basi kuchukua klipu kuhusiana na swala zima la yeye basi ya kurekodi ile video ikimuonyesha basi akiimba nyimbo yake ya Masogange. Unajua bwana, ni kitu kizuri. Of course kuna msanii, unapokuwa msanii lakini kumbuka kwamba kuna mtu ambaye wewe anakuinspire au unakuwa na ule mtu ambaye unaendelea kumfuatilia au unamsikiliza au unatamani siku moja basi aweze kufanya kitu chako ambacho wewe umeweza kukifanya, na ndio maana basi unakuta wasanii wengi basi anapokuwa anafanya sanaa yake, labda ni mwigizaji au ni msanii wa Bongo Flava, anapokuwa basi amepata nafasi ya kumuona star wake au mtu wake ambaye alikuwa anamfuatilia mara zote au amekuwa akimpenda, akionyesha love kwa ile support ya ngoma yake au kazi yake ambayo yeye ameifanya, basi ni lazima tu ataposti clip, lakini pia ataonyesha zile hisia zake mara baada tu ya kuona kwamba video yake au kitu chake chochote kile kimeweza basi kuwa supported na yule mtu ambaye ameweza basi kunini kufanyaje kuweza kuiposti. So ni kitu cha kawaida sana kwa star au kwa mtu fulani kuweza basi kuwa basi na ile hamu ya mtu fulani basi kuweza kuonyesha upendo katika kazi yake, kuweza kuonyesha upendo au kuweza kuonyesha support katika kila kitu chochote ambacho yule mtu ameweza kukifanya. So mashabiki au wabongo bwana wameweza kumvaa na kuweza kumjia juu mwanakaka Belle 9 mara baada tu ya kumuita eti mwanadada Zuchu kwamba ni star mkubwa barani Afrika. Tuendelee basi, nikurudishe pia juzi kati pia aliweza kufanyiwa interview Belle 9, basi ameweza kufunguka zaidi na zaidi na amezidi kusema kwamba kumsifia basi Zuchu kwamba ni msanii mkubwa sana barani Afrika na hata nje ya Afrika. Bongo bwana hawajaliacha pia ili nalo lipite. Wengi wao wamedai kwamba inakuwaje basi Belle 9 kumsifia Zuchu wakati bosi wa Zuchu, nikimzungumzia Diamond Platnumz, mara nyingi huwa anahusishwa basi na anahusishwa na suala la Belle 9 kushuka kimuziki. So unaweza kuona kwamba kuna maneno ambako yanaendelea kuzuka katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz pia ndo anahusishwa na suala zima la Belle 9 kushuka kimuziki, kwamba Belle 9 alikuwa anafahamika zamani, watu wengi sana walikuwa wanamfahamu, walikuwa wanafuatilia muziki wake, lakini sasa hivi Belle 9 hana tena ile nyota au hana tena ule ustaa ambao alikuwa anaufanya zamani, kwamba alikuwa anatoa hit songs, kwamba alikuwa anaendelea kupata fan base kubwa, lakini sasa hivi hatumsikii tena Belle 9 katika ramani ya muziki, lakini pia sasa hivi hatumsikii Belle 9 akitoa hit songs na vitu kama hivyo. So bwana, mashabiki wengine basi walikuja na kuzuka kwamba na kusema kwamba mimi naona si vibaya sana mara baada tu ya Belle 9 kuongea ukweli, maana Zuchu ni msanii mkubwa sana kwa sasa kutoka Afrika, lakini pia Tanzania nzima na Afrika nzima inamjua. Imagine alivyotoa ile ngoma ya Cheche, kuna media za nje za Afrika zilianza kumuita mwanadada Zuchu kwamba ni Beyonce wa Afrika. Hili pia linaonyesha basi ukubwa wa Zuchu Afrika pamoja na nje ya Afrika pia. So unaweza kusema kwamba kwa upande mwingine, so ni kitu kibaya au ni kitu gani mara baada tu ya mtu labda kuwa na ugomvi na mtu fulani au kutokuongea na mtu fulani, kwamba watu ambao wanamzunguka, watu ambao wako naye yule mtu ambaye labda ana ugomvi naye, kwamba asiweze kusifiwa kutokana na labda bosi wao au bosi wake kwamba ndio amefanya vitu vibaya, vitu ambavyo havieleweki. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wabongo bwana.
Wameweza basi kumvaa Belle 9 mara baada tu ya kuweza kumsifia mwanadada Zuchu. Lakini kwa upande mwingine Zuchu waache tu aitwe Beyonce wa Afrika au Beyonce wa Tanzania, ni kutokana tu ameendelea kufanya mambo makubwa. Ameweza basi kuwakuta watu wakubwa katika industry hii hapa ya muziki, ama kukuta watu wakiendelea kufanya muziki wa Bongo Flava miaka 10, wengine miaka 7, wengine miaka 20, lakini mpaka sasa hivi yeye amekuwa ni binti mdogo au ni msanii chipukizi tunaweza tukamuita, kutokana tu mpaka sasa hivi tuseme let's say anaelekea labda mwaka wa pili hivi, design mwaka wa pili, unaona. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameendelea kufanya jitihada, lakini pia ameendelea kufanya mambo makubwa, na ndio maana basi ameweza kuwa nominated katika categories nyingi, katika categories mbalimbali ambazo hata wasanii wakubwa ambao wameanza mziki wa Bongo Flava hawajawahi kuwaga nominated, hawajawahi kushiriki au hawajawahi kuonyeshewa support au kuonyeshewa upendo mkubwa ambao anaonyeshewa mwanadada Zuchu sasa hivi. Hii bwana inatokana tu na kwamba mwanadada Zuchu yuko na kipaji cha uimbaji, lakini pia yuko na nyota kali, ndio maana basi ameweza kutake attention kwa watu, ameweza basi kucatch minds za watu, kwamba watu wengi wanaendelea kumsupport, watu wengi wanaendelea kumfuatilia, lakini watu wengi waendelea basi kuonyesha upendo kwa mwanadada huyu hapa Zuchu, kutokana tu mara zote amekuwa akitoa hit songs kama mnavyoweza kuzisikiliza, kama ambavyo mnaweza kuziona. Lakini pia kwenye upande wake wa shows amekuwa akikamua sana sana katika upande wa show, ameendelea basi kukamia, kuonyesha basi ni jinsi gani ambavyo anaweza kuzionyesha basi jitihada zake, ni jinsi gani ambavyo basi yeye yuko na kile kipaji cha uimbaji, lakini pia yuko na kipaji cha uigizaji. So mtu anapata fan base kubwa ni kutokana tu na vile vitu ambavyo yeye ameendelea kuvifanya. Huyu mtu anapata mashabiki ambao wanaendelea kumsupport ni kutokana tu na zile jitihada ambazo yeye ameendelea kuzionyesha asubuhi, mchana, jioni, ni kutokana tu na labda anatoa hit songs, lakini pia ana perform vizuri katika shows, lakini pia yuko na sauti nzuri ambayo mtu fulani akimuona, au yuko na muonekano mzuri ambao mtu yeyote yule akimuona anasema yes, huyu hapa ni msanii, huyu hapa ni mwimbaji, au huyu hapa ni Zuchu. So ni sio kitu kibaya kwa Belle 9 kuweza kumsifia mwanadada Zuchu. So Watanzania basi waweze kupunguza hasira, Watanzania basi waweze basi kupunguza yale majonzi yao kutokana na kwamba msanii yoyote yuko na mtu ambaye anamfuatilia au msanii yoyote yuko na star wake. So kwa upande basi wa Belle 9 star wake yeye ni Zuchu, na ndio maana basi ameweza kumsifia kwa kile kitu ambacho yeye ameweza kukiona mara baada tu ya kuweza kuchukuliwa video clip ikimuonyesha basi mwanadada Zuchu akiwa anaimba ile ngoma ya Belle 9 ya Masogange. So aliweza kufurahi mwenzenu, aliweza basi kupata amani ya moyo kwa sababu tumeona star mkubwa kama Zuchu ameweza basi kusikiliza ngoma yake ya kitambo, ameweza basi kuimba ngoma yake ya kitambo. So alipatwa na ile hamu, alipatwa basi na ile haja basi ya kuweza kuiposti na kumuita basi ni star mkubwa barani Afrika. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo alipatwa na furaha zaidi na zaidi. Tunakumbuka hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sofas Basi, na wakati mwingine. Bye bye.